Yesu ahadi zake. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu thamani ya ahadi. Hukumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake imeosha dhambi. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu thamani ya ahadi zake. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu thamani ya ahadi zake. Hukumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu thamani ya ahadi zake. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu thamani ahadi zake. Unafurahi kwa sababu nimekutegemea. O Yesu pendwa, rafiki uwe nami. Unafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu pendwa na rafiki uwe nami. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu thamani ahadi zake. Yesu, Yesu namwamini, ona thabiti. Oh Yesu, Yesu thamani ahadi zake. Hukumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, na kuamini damu yake imeosha dhambi. Hukumtegemea Mwokozi kutamu kabisa, kuamini damu yake imeosha dhambi. Yesu, Yesu namwamini, nimeona thabiti. Yesu, Yesu thamani ya ahadi zake. Yesu, Yesu namwamini, una thabiti. Oh Yesu, Yesu thamani ya ahadi zake. Hukumtegemea Mwokozi kutamu kabisa, kwake daima napata uzima na Yesu, Yesu namwamini, nimeona
Yesu ni mwema, yuko tayari kukuponya. Lete na shida zako zote, yeye ataondoa. Hakuna kabisa dawa ya magonjwa, damu yake Yesu ndiyo inaponya. Hakuna kabisa dawa ya magonjwa, damu yake Yesu ndiyo inaponya. Hivyo ndugu, ukiamini Mungu aweza kukuponya, atakusamehe na dhambi, uwe wake daima. Hakuna kabisa dawa ya magonjwa, damu yake Yesu ndiyo inaponya. Hakuna kabisa dawa ya magonjwa, damu yake Yesu ndiyo inaponya. Hakuna kabisa dawa ya magonjwa, damu yake Yesu ndiyo inaponya. Hakuna kabisa dawa ya magonjwa, damu yake Yesu ndiyo inaponya.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Soma kitabu ya Yohana.
Now read the book of John.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa kuwa wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
A woman of Samaria came to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink, for his disciples are gone away into the city to buy food."
Endelea.
Continue, please.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuweje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwambia yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Then the woman of Samaria said to him, "How is it that you, being a Jew, ask a drink from me, a Samaritan woman? For Jews have no dealings with Samaritans." Jesus answered and said to her, "If you knew the gift of God, and who it is who says to you, 'Give me a drink,' you would have asked him, and he would have given you living water."
Mungu
Now God wants
anataka vile vizuizi viondoke, uwe mtu uliyebarikiwa,
all the hindrance to depart from you, so that may become a person who is blessed,
uliyebarikiwa na Mungu.
who is blessed by God.
Mungu yuko tayari.
God is ready.
Je, na wewe uko tayari?
Now, are you ready?
Hati nipate uzima.
That I may be all right.
Unaona kazi za pepo mchafu hizo?
You see the works of the evil spirits.
Nikilala hirizi ninayo,
I always have the charm even if you asleep.
nikitiwa mgongoni na mama hirizi ninayo.
If I'm put the back by mother, I have got the charm with me.
Shetani amepiga muhuri wake hapo.
The devil has put in his rubber stamp.
Alienda kwa jina la Yesu, hayuko.
He went in the name of Jesus, is no longer there. Now then, this law,
Sasa hii sheria hii. Nashukuru ndugu zangu vile mmekuja kwa mkutano, na Mungu anataka upokee kitu.
I'm very grateful, my brethren, that you have come to this crusade. And God wants you to receive something.
Hata ukitoka hapa unarudi nyumbani uko sawa kabisa.
So when you leave this place, you go back home being quite all right indeed.
Lakini angalia sasa,
But now look,
roho ya mipaka,
the spirit of the boundaries.
mipaka, maana hiyo ilikuwa ni mipaka hiyo.
Boundaries. Because those were boundaries now.
Asema haiwezekani Myahudi na Msamaria kunywa pamoja, haiwezekani.
I said, this is not possible. For a Jew and a Samaritan to drink together, that's not possible.
Sasa hiyo ni mipaka hiyo.
Now these are boundaries.
Sasa Yesu atapita na wapi hapa?
Now where will Jesus pass through?
Na hapa kuna fence tena inalindwa huo mpaka,
And there's a fence here. And that fence is being protected.
usije ukaingia kule, sije ukashika maneno ya pande ile, sije ukanywa maji ya pande ile, eh?
Lest you go inside there. They'll go by the words of that side. Lest you drink the water from that side. Yep.
Na Mungu aliyeumba nchi na mbingu,
And God, who created the heavens and the earth,
maji yaliyo Ulaya
the water in London,
na walio katika nchi za Afrika wanakunywa maji hivyo hivyo,
and those who are in African countries do drink the water all the same.
lakini mtu wa sheria ni mtu wa mipaka, na mtu wa mipaka, ndugu zangu, jueni hivi, hana amani, hana furaha.
But anyone of the law is a person of boundaries. And any one of the boundaries, my dear brethren, you should know this, will never have peace. He doesn't have joy.
Mtu wa namna hiyo hana amani tena hana furaha, kwa sababu ana roho ya mipaka.
Such a person doesn't have joy, doesn't have peace either. Because of the spirit of boundaries.
Anataka afanye vile atakavyo,
He wants to do exactly what he wants, that he may be answered the way he wants.
ajibiwe vile anataka. Lakini akaambiwa na Bwana Yesu, haya, nenda kamwite mumeo.
But he was told by the Lord Jesus, okay, go call your husband.
Akasema sina, hata huyo niliye naye tunaelekea kuachana.
She said, I don't have any. And the one I have is just about to separate now.
Akaacha mtungi wake wa maji pale, akawacha pale, amepata maji ya uzima, mbio mpaka nyumbani.
She left her gourd of water there. She left it there. She had got the water of life. She went straight home.
Akawaambia watu wa nyumbani, njoni muone mtu
She told the people of that house, come and see somebody here
ameniambia maneno yangu yote.
who's told me all my affairs.
Huyu ndiye Kristo huyu.
This one, this is Christ.
Watu wakaja wakasikiliza Injili, wakasikiliza Injili.
People came. They listened to the gospel. They listened to the gospel.
Hao hao nao wakasema, hata si maneno yako tu, sisi wenyewe tumeona huyu ndiye Kristo.
Those very same people say, it's not by your words only, ourselves, we have seen that this is Christ.
Mpaka umeondolewa.
Then the boundary had been removed.
Watu wakaokoka, Wasamaria wakaokoka, wakashikamana na Wayahudi.
People were saved. The Samaritans were saved. They went together with the Jews.
Hata leo Injili inaendelea, wanaendelea kupona wale, wanaendelea kubarikiwa wale.
Even today, the gospel is going on. They get on being healed. They are getting blessed also.
Je, umutu wa mipaka?
Are you a man of boundaries?
Sitaki kuambiwa hivi.
I don't want to be told this thing.
Mkitaka tukae pamoja, haya nifanyieni haya.
If you want us to stay together, okay, do this for me.
Eh?
Yep.
Mtu na mkewe nyumbani.
What with his wife at home?
Neno ni hili hili hili.
This is the thing.
Ni watu wa mipaka.
The people of boundaries.
Kila mtu ana vyake.
Each one has got his own affairs.
Anataka afanyiwe, anataka atendewe.
He wants things done to be done to him. To be done to him.
Lakini jioni ya leo umwambie Bwana Yesu aliyemponya yule mwanamke, hata akaenda akatangaza wema wa Mungu.
But this evening, you better tell the Lord Jesus, who healed that woman. And then she went to proclaim the goodness of God.
Mwambie Mungu, nifanyie hiyo jioni ya leo, unipe roho hiyo na moyo huo.
You tell God, do that to me this evening. And give me that spirit and that heart as well.
Unajua hapa duniani watu wanasumbuliwa na mipaka tu.
You know, on this earth, people have been disturbed by boundaries.
Mipaka.
Boundaries.
Mimi na dini yangu.
I have my own religion.
Yule naye anasema mimi na dini yangu.
Other one says, I've got my religion.
Msamaria na Myahudi hao.
These are Samaritans and Jews at the same time.
Kila mtu ana maji yake.
Each one of them has got his own water.
Lakini sote tuwe na maji ya Bwana Yesu.
But all of us, let's have the word of the Lord Jesus.
Hiyo inaokoa kila kitu.
It's the thing that saves everything.
Inaondoa chuki na fitina.
It removes all the discord and hatred.
Eh?
Yep.
Neno la Bwana Yesu linaondoa fitina za kila aina.
The word of the Lord Jesus. It removes all the discord of every type.
Kitu kinaleta matatizo maishani mwa mwanadamu
Anything that brings any complications in the life of a human being who is in this world right now is these boundaries.
aliye katika ulimwengu sasa hivi ni mipaka. Kabla ya mambo yote, kiwete kutembea na kiziwi kusikia na kipofu kuona, tupone mipaka kwanza, halafu yote si kitu.
Before all these things, the lame to walk, and the deaf to hear, and the blind to see. Let's be healed out of these boundaries first. And then all these other things will be nothing.
Hiyo si kitu.
Those are nothing.
Yesu atatuponya tu, lakini mipaka, hata mwenyewe ukitembea huendi mbali, kutoka asubuhi mpaka jioni utajiona umekwama mahala kwa ile sheria yako.
Jesus will heal us. But boundaries. So when you walk, you don't go far. From morning to evening, you'll find yourself stuck somewhere because of your law.
Sitaki mtu aniambie hili, na sitaki mtu aniambie hili, na sitaki mtu aniambie hili.
I don't want anyone to tell me this. I don't want anybody to tell me this. I don't want anybody to tell me this thing.
Zakayo akaenda akapanda juu,
As Zacchaeus went to climb up a tree, and he said, Jesus, I don't see him all these years, but today I've closed my office.
akasema huyo Yesu mimi simuoni miaka yote, leo nimefunga ofisi, niko hapa mpaka nimuone.
I'm up here until I see him.
Hai, Yesu akaja, hata hakusema niko hapa.
Okay. Jesus came. He didn't say I was here. I'm here.
Zakayo teremuka.
Zacchaeus, come down.
Hai, ameniona tena.
What? He has seen me.
Akaambiwa fanya haraka, akateremuka.
And also, make haste. He descended.
Akaambiwa twende nyumbani kwako.
Also, let's go to your house.
Haya, ni sawa.
Okay, it's all right.
Akaanza tayari, mimi niko tayari, ikiwa nimenyang'anya mtu kimakosa tamregeshea, maana alijua ataulizwa kule nyumbani, na hii ni ya nani, na hii ni ya nani.
He started straight away. I am ready. If I've robbed anyone, okay, wrongly, I return to him. Because he knew he would be asked at home, who is this and who is that?
Sasa anajihami tayari, ila akifika huko akiambiwa hivyo, niambia ni yale ulikuwa unasema.
And then was arming himself straight away. So when he gets there, when he's told, he said, those things I've already spoken.
Mtu wa watu akaokoka, akaacha mipaka, akaokoka.
That man was saved. He did away with the boundaries and was saved.
Sasa hizi baraka ziko hivi, maombi unayoomba baraka ziko hapo mlangoni hivi, zinataka kuingia hapo, lakini wewe una sheria yako.
Now these blessings, they're like this. The prayers you make, the blessings that are at your doorstep, they just want to enter there. But you have your law.
Sasa hiyo sheria inafanya hizi baraka zinawekwa
Now that law will make these blessings be kept aside until when you amend the thing.
mpaka utakapotengeneza hilo hivi, ukatengeneza hilo hivi, useme mimi ni basi nitachangamana Msamaria na Myahudi, asiyekuja kwa maneno yangu sitamchukia.
Right now, if you amend it and you say, that's it with me, I'll now mix up with the Samaritans and the Jews. One who doesn't come for my words, I will never hate him.
Mungu akuone uko tayari pande zote, utazichukua hapa hizo baraka na kila kitu unachotaka.
If God sees you ready on both sides, you'll take the blessings right here and everything you want, you'll pick it up from here.
Yuko tayari yeye kukupa.
He's ready to give it to you.
Uwe kama Petro.
You should be like Peter.
Petro anasema si miguu tu peke yake, hata kichwa, hata miguu.
Peter says, not only the feet, even the head, even the legs.
Yesu akamwambia umekuwa tayari, maana umekubali.
Jesus told him, you become ready. You are now ready because you have agreed.
Huna amani maana mtu wa mipaka.
You don't have any peace because you are a man of boundaries.
Huna furaha maana mtu wa mipaka.
You have no joy because you are a man of boundaries.
Unaishi na chuki na uchungu maana mtu wa mipaka.
You live with hatred and bitterness because you are a man of boundaries.
Hizi sheria huwa mtu ni mtu wa mipaka, ndugu zangu.
These laws, that is for a man of boundaries, my dear brethren.
Mungu atuokoe jioni ya leo.
May God save us this evening then.
Aliye na mipaka hana amani.
And anyone with boundaries has no peace.
Tena hawezi kumtumikia Mungu sawa, maana na mipaka yake yeye.
And he cannot serve God correctly because he has got his own boundaries.
Nikifika hapa siendelei tena huko mbele.
If I get this far, I won't continue going ahead there.
Lakini mtu asiye na mipaka yuko tayari kumtumikia Mungu.
But anyone without boundaries will be ready to serve God.
Kwa pesa utamwona yuko mbele.
By the money you find him quite ahead there.
Ukienda kwa ng'ombe anatoa, ukienda kwa mahindi anatoa.
If you go to cattle, he gives out. If you go to maize, you'll find him giving it out.
Hana mipaka yeye, anataka kila mahala Yesu aingie.
He has no boundaries. He wants every place Jesus to enter.
Amen.
Amen.
Namtafuta Yesu akae moyoni, tafuta Yesu kae moyoni,
Yesu Bwana karibu ingie moyo natanga.
moyo wangu natanga. Tafuta Yesu kae moyoni, Yesu Bwana karibu ingie, moyo wangu natanga.
Oh Yesu Bwana,
Karibu ingie, moyo wangu natanga.
Oh Yesu Bwana,
Karibu ingie, moyo wangu natanga.
Oh Yesu mponyaji,
Karibu ingie, moyo wangu natanga.
Oh Yesu mponyaji,
Karibu ingie, moyo wangu natanga.
Oh Yesu mfariji,
Karibu ingie, moyo wangu natanga.
Oh Yesu Bwana.
Karibu ingie, moyo wangu natanga. Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Hivi tunaenda kuomba.
We're going to pray now.
Kata shauri mahala ulipo.
You better decide wherever you are.
Kata shauri mahala ulipo.
Just decide wherever you are.
Umwambie Bwana niokoe.
And tell him, Lord, save me.
Mimi ni mtu wa mipaka.
I'm a man of boundaries.
Mimi ni mtu wa mipaka.
I'm a man of boundaries.
Sijaruhusa roho wako atawale maisha yangu.
I've never allowed your spirit to rule my life.
Mwambie jioni ya leo, achilia roho wako atawale maisha yangu, maana nimekuwa mtu wa mwilini, nimejaa mipaka.
You tell him this evening, release your soul to rule my life. Because I've been a man of the flesh. I'm so filled with boundaries.
Umwambie Bwana niokoe.
You tell him, Lord, save me.
Hebu kila mmoja achukue hatua.
Now each one of us, let him take the step.
Uchukue hatua.
You take a step and tell him, Father, save me now.
Umwambie Baba niokoe sasa, nimekuwa tayari, nimejiona ni mtu wa mipaka.
I'm now ready. I've seen myself as a man of boundaries.
Umwambie sasa niokoe.
Tell him, save me now.
Hebu kila mmoja aombe.
Now, let each one of us pray.
Hebu kila mmoja aombe.
Let each one of us pray.
Oh Baba nakushukuru.
Thank you, Father.
Yesu mwana wa Mungu uliye juu.
Baba Mungu, nakushukuru jioni ya leo, umezungumza na roho zetu. Umeona Baba tunateseka muda mrefu kwa sababu kuna mipaka. Wewe hujaruhusiwa kupita kwa hiyo mipaka. Ndiyo sababu mwanadamu anateseka, maana huwezi kumtawala. Baba, ninashukuru, naamini jioni ya leo waenda kuokoa, waenda kuponya watu wangu Baba. Hivyo ninakushukuru, maana waenda kutenda, waenda kutia uzima ndani ya watu wako Bwana. Na kusihi Mungu uishie milele Bwana, Mungu utiaye uhai katika watu wako, katika mifupa, katika nyama, katika damu, wewe hutia uhai Baba, katie uhai. Pasipo na uhai Bwana, katie uhai, jina lako likaweze kuinuliwa. Mwokozi Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Bwana katie uhai mifupa, nyama na damu, na kushukuru maana tayari wafanya hivyo. Jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likaweze kutukuzwa Baba. Na kusihi Bwana Yesu ukavunje kila mipaka ya mashetani ambayo imezuia wewe kupita kwa jina lako Bwana Yesu, ukavunje na kuharibu kila mpaka wa pepo ili wewe uvuke na kuponya watu wako. Oh, nashukuru Mungu Baba. Oh, nakuinua Mungu Baba. Yule ndugu ambaye ameweka mikono, yule dada ambaye ameweka mikono pamoja, naamini unaenda kutia uhai katika watu wako Baba, ili kusudi wasihitaje kitu, wanapohitaji wewe unawapa. Mungu Baba ni asante, maana waenda kufanya hivyo kwa watu wako Baba. Jina lako likainuliwe, watu wako Baba kawatie nguvu za uzima, amani, furaha tele katika mioyo yao. Boni asante maana umetenda. Ndugu zangu,
My brethren, my brethren,
ndugu zangu, Yesu alikuwa anataka kupita,
Jesus wanted to pass through,
alikuwa hakuna nafasi ya kupita
but there was no room for him to pass through
kwa sababu ya bikoni ambazo zimewekwa,
because of the beacons which had been kept there.
bikoni za uongo za mashetani.
All the false beacons of the devils.
Mwache Yesu akutawale sasa.
Let Jesus rule you now.
Mwache Yesu akutawale sasa.
Let Jesus rule you now.
Mwache Yesu akutawale sasa.
Let Jesus rule you now.
Mupe nafasi akutawale, maana ni Mungu aishie milele.
Give him the chance to rule you, because he's an everlasting God.
Huyu Yesu amenitendea daima.